Zoa is the way to go.
Lakini sababu nyingine ni jinsi vipodozi asilia vilivyoumbwa, jinsi vinavyotengenezwa, huwa vinatengenezwa kwa ajili ya kusaidia mwili wa binadamu. Na kwa sababu vinakwenda kusaidia mwili wa binadamu, ina maana havifanyi kazi ya ziada ambayo huwa inafanywa na kemikali. Isipokuwa vyenyewe vinafanya kazi ya kusababisha mifumo ambayo huwa inaweza kutumika kwenye mwili kurudi kwenye mfumo wake wa kawaida. Na kwa sababu mifumo hii ilishapita kwenye kuumizwa na kemikali hatarishi, ilishapita kwenye kutumia aina ya kemikali ambazo zimebadilisha jinsi mifumo yenyewe inavyofanya kazi, vitu vyote hivi vinaweza vikachangia vipodozi asilia kuchelewesha matokeo chanya wakati mtu anaendelea kufanya matumizi ya vipodozi asilia. Kwa hiyo hii ina maana gani? Ina maana haina maana kuwa vitashindwa kukupa matokeo chanya, lakini ni lazima vitatumia muda wa ziada kwenye mwili wako, kwa sababu jinsi vilivyotengenezwa havikutengeneza kulazimisha mwili kupata matokeo, isipokuwa kushirikiana na mwili ili kufikia kupata matokeo chanya. Kwa hiyo kwenye hili inawezekana kabisa ikawa ni moja kati ya sababu ya vipodozi asilia kushindwa kuleta matokeo ya moja kwa moja kwa haraka, isipokuwa vinaweza kuleta matokeo na matokeo hayo yanahitaji dhamira ya mtumiaji. Kama ulivyokwisha kusema awali, sio unatumia vipodozi asilia na kuona unapata mahangaiko ambayo inawezekana ni lazima uyapate kutoka kule ulipotoka, ukaamua kughairi kutoka kwenye vipodozi asilia ukarudi tena kutumia vipodozi vya ambato sumu. Kwa kufanya hivyo unakomaza tena mwili. Kwa hiyo hata kama utakuja kutumia vipodozi asilia kwa ajili ya kutaka kurudi tena kukaa sawa kwenye mwili wako, inaweza kukuchukua muda zaidi kuliko ulivyotegemea.
Zoa is the way to go.